Huu katika Zilizobamba tunaungana na mzee wa Ujda, lakini anapapenda sana Unguja, lakini yeye anapotoka anatoka ni Mang'ula, na akiwepo hapa mara nyingi unasema na Msume ni fahari kuungana na wewe Philip Nkini, lakini nimeungana na wewe Michael Hyera. Huyu si mwingine ni Ari Bakari Mufti, ana mapozi ya tofauti, akiwepo kwenye kurasa za mwisho ni tofauti, akiwepo hapa pia ni tofauti tofauti. Karibu sana.
Kama kwenye mpira hii inaitwaje? Flexible. Kocha amecheka.
Hizo miwani huwa zinatofautiana. Kuna miwani ya kurasa kuna
Zinatofautiana
Kuna
miwani ya viwanjani.
na ukisema tu miwani ya kurasa kutokea Tabata lilini
Tabata relini au
au akiwa ameenda zake Mabibo sokoni.
au Mwembe Yanga.
Mabibo sokoni.
Na hapo sasa kiukweli kabisa nimefurahi kuungana na Michael Hyera. Mtu
Ushamtoa kwenye reli. Leo anaanzaje ushamtoa kwenye reli?
Basi anza hivyo hivyo. Endelea tu Mwalimu.
Itabidi nitembelee tu script ya kaka Saidi wa
Tembea kwenye script yako Mwalimu.
akisema
Ismailia.
Asikutingishe.
nimefurahi sana kuungana na Kasaidi. Ni siku nyingi kidogo hatujakutana na mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Yeah. Naona umenifilisi wewe. Mabingwa wale wa maneno. Lakini ni kweli kwamba siku nyingi kidogo tumepotezana katika kipindi cha Viwanjani, lakini leo hii tumekutana tena. Bila shaka wale wanaofuatilia AFCON 2025 wanakufaidi zaidi kule mkiwa mnapishana na Kennedy Moses, ama sio?
Kabisa tuna
Yeah, kwenye studio kabambe kwelikweli.
wanasema ni angekuwa hapa mahali Kidedea akwambia nadhani hao ni maulamati hao.
Maalumati. Basi sawa, lakini pia shukrani Philip Nkini kukutana nawe pia na coach Michael Hyera.
Ndio.
Nilimsikia wakati ule anasema kwamba leo hii wakitolewa wale Morocco tutaona taarifa ile kwa Kiarabu, anaongeza ile kwa Kiarabu.
Taarifa kwa umma kwa Kiarabu.
Taarifa kwa umma kwa Kiarabu. Ilibidi nicheke peke yangu.
Wanasema ile dima wanataka dima.
Dima Maghrib.
Dima Magharibi.
Ya Dima Maghrib ataweka chini kwenye hashtag.
Sawa, yes, twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni tuone nako huko kuna habari gani baada ya kupata uhondo kutoka kwa Irene Haule ama IK the host. Lakini tunaanza na kile ambacho jana kilifanyika hapa Tanzania kuanzia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, wakati kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kikirejea kutoka Morocco. Lakini hii ni moja ya picha ambayo tumepata kupitia ukurasa wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo hapa wanasema kocha mkuu wa timu ya taifa yani Taifa Stars Miguel Gamondi akipokea zawadi mbalimbali ikiwemo jogoo kutoka kwa mashabiki, ambapo jogoo mwingine pia alikabidhiwa kwa nahodha wa timu ya taifa Bakari Mwamnyeto kama ishara ya pongezi kufuatia mafanikio ya kihistoria ya Taifa Stars kufuzu kwa mara ya kwanza hatua ya 16 bora ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yani AFCON leo Januari 8. Hiyo ilikuwa ni jana. Kwa hivyo kuna zawadi nyingi, na ukipita katika ukurasa huo utakuta picha tofauti tofauti ikiwemo hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto akikabidhiwa jogoo na yeye. Hivi walisemaga jogoo wa shamba hawiki mjini eh?
Wiki mjini.
Hiyo nyimbo Mbaraka Mwinshehe.
Mbaraka Mwinshehe. Na ni kweli?
Mbaraka Mwinshehe Mwaika. Sasa
Nenda kamlete uone kama atawika.
mimi picha imenikumbusha vitu viwili.
Ndio.
Kitu cha kwanza ilinikumbusha tukio la Azam FC.
Okay.
Nadhani nilikopo nilioitaga la Vancha sijui.
Ile jamaa alisema kila goli jogoo mmoja.
Kila goli moja kuku mmoja. Jogoo mmoja.
Usite kuku, sema jogoo mmoja kaka.
Jogoo mmoja.
Jogoo mmoja. Azam akashinda 2-1 na Bahildei. Wacha na Bahildei.
Baida.
Bahida.
Bahilda sijui. Kwa hiyo mwisho siku 2-1 akaenda penalti akatolewa. Bwana akaja kuuliza bwana kuku vipi? Akasema kuku wa nini? Tumetolewa. Lakini kuku. Lakini jambo la pili ni fahari kuweza kutoa zawadi. Zawadi inatoa heshima. Lakini ukifuatilia watu wanakuwa na utamaduni wao.
Ndio.
Watu wanakuwa na utamaduni wao.
Ndio.
Sijabeza, nimepongeza. Mfano Kenya, washindi wale wa medali wa dhahabu au shaba nini wakiwa wanarudi, ukifuatilia picha zao, ukiachana na wakivishwa mashada sio na nini, huwa wanapewa kama ni vibuyu, vinakuwa sio vina maziwa sio nini, ni ishara fulani hivi ya kiutamaduni. Hoja yangu mmenielewa wanajopo?
Bado ndo tunakusikiliza.
Unaelekea kuelewa tuendelee.
Kwa hiyo mfano ukienda Zanzibar, Watu wengi mara nyingi kama watu wakitoka wakiwa wanakaribishwa na maua ya asumini, sio wanaita asumini, sio kama yale mashada yenye asumini. Ni utamaduni wa sehemu. Natamani na sisi kama tungekuwa tuna utamaduni wetu fulani hivi, yani kwamba mtu ambaye amefanya jambo fulani zuri kubwa, wakiwa wanawasiri kwamba kuna utamaduni fulani hivi ambao tunao.
Okay.
Wale wa Kenya naonaga kuna vibuyu fulani sio ni maziwa wanaweka ndani afu anaambiwa anywe. Kwa hiyo niliona hichi kitu nikatamani kwamba kama inawezekana mbeleni huko. Ukiangalia Wahindi wanavalishwaga kama hivi ni maua sio mashadafu wanarusha rusha hivi majani nini maua maua ya sumini na nini na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku ni miongoni mwa kitu ambavyo mimi binafsi
Kwa hiyo sisi tukienda na hii ambayo inaonekana hapo ya kuku,
sasa kama ni kuku basi iwe kuku kila siku. Yaani kama niyo ni utamaduni wetu, yani ni jambo ambalo linatuonyesha kwamba hawa ni Watanzania huwa wanafanyaga kitu fulani.
yaani kwamba mtu akifanya jambo kubwa, zawadi ambayo ataenda kukabidhiwa kama hivi.
Simbu labda kashinda medali ya dhahabu, tunafika pale na nini, labda kama kuna kikoi kina bendera ya Tanzania, yani unamfunika nacho. Tunabaki kuwa na utamaduni wetu. Of course ni jambo zuri, kuku ni jambo zuri, lakini kuna vitu fulani hivi vya
Vitengeneze utaratibu fulani hivi mzuri.
utaratibu fulani hivi kusema bwana kwamba ikionekana bwana nasema yes, labda watu wamebeba ubingwa, labda Tanzania imebeba ubingwa, labda klabu imebeba ubingwa, yaani kwamba Tanzania kuna kitu fulani kinasimama kama alama yake. Nimewaza lakini
Sawa. Kaka Said, nani atakupinga bwana? Ukizungumza wewe hilo limepita. Kwa hivyo inaongea,
Hiyo picha inaongea. Hiyo picha.
lakini yupo hapa
inazungumza mengi sana.
Hiyo picha inaongea vitu vingi sana.
Okay. Sawa, hayo ni ya jana ambayo yalitokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam.
Na nimependa tabasamu la Profesa Palamagamba.
Ya. Umelipenda?
Tabasamu kiboko.
Ilikuwa asubuhi lakini.
Sawa sawa.
Wewe unataka kusemaje?
Alivyosema ndio hivyo hivyo, ilikuwa asubuhi,
Hivyo hivyo.
Tushakuelewa tu.
Haya, mmenielewa. Haya, twende katika posti nyingine tuone kuna habari gani. Haya, ndio maana nilisema ilikuwa asubuhi.
ilikuwa asubuhi na hii ikawa jioni.
Yes, sio. Na hii ikawa ni usiku tu. Jioni usiku, yani jioni usiku. Umo umo. Yes, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linampongeza, linasema hongera Mheshimiwa Paul Christian Makonda kuteuliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Siku fulani.
Alirudi akiwa naibu waziri, lakini baada ya saa kadhaa ikawa ni waziri. Na ukiangalia comments wengi naonekana wamepokea uteuzi huo kwa furaha na wakimpongeza, wakimtakia kila la kheri katika utekelezaji wa majukumu yake.
Nadhani watu hawana kwa Makonda na wana michezo. Yaani anajulikana ni mtu wa michezo yani.
Kwa hivyo hakuna shaka kabisa.
Yani hakuna shaka.
Hakuna wasiwasi kabisa.
Mufti, yani hakuna.
Wizara imempata mwenyewe, au sio?
Hata nyuma alikuwa mwenyewe, lakini yani kwamba michezo
Yes. Yani manake pia aliyekuja hakuna shida, hakuna.
hakuna shida.
Yeah. Sawa.
Michael yeye anataka kuchangia.
Ameamua. Haya, twende katika posti nyingine, tuone na kwenyewe kuna habari gani haraka haraka. Yes, haya ni mambo ya uteuzi. Jana ilichezwa nusu fainali ya kwanza ya NMB Mapinduzi Cup 2026 kule Zanzibar, na Azam FC ndio walioshinda kwa goli 1-0 wakisema tunaendelea kuonja ladha ya utamu ndani ya Mapinduzi Cup, sasa tukutane fainali. Wanaendelea kuonja ladha ya utamu ya Mapinduzi Cup, sasa tukutane fainali. Nani atakwenda na Azam FC kule Pemba katika dimba la Gombani? Tunasubiri leo hii majira ya saa 2:15 ama saa 2:15 usiku. Twende katika posti nyingine tuone na wenyewe Simba Sports wameweka nini ama Ahmed ameweka nini. Haya ni Azam FC ambao ndio jana walicheza. Yes, Ahmed tulisubiri kwa muda mrefu. Baada ya full time Ahmed akakaa kimya muda mrefu. Dakika chache tukiwa tunakaribia kuingia hapa studio ndo akaweka posti Ahmed.
Oh, kumbe umechelewa ili usubiri post ya
Tulikuwa tuna refresh tuone ndugu yetu ataweka nini. Anasema timu yangu, roho yangu, furaha yangu, maisha yangu, wakati wote na nyakati zote. Lakini maandiko haya yamekuwa mengi kwenye ukurasa wa Ahmed.
Anajitahidi. Anajitahidi sana.
Amekuwa mengi.
Angalia ile hiyo comment ya mwisho hapo.
Ya mwisho kabisa, shabiki bora ama shabiki bora ni yule anayependa Timu yake nyakati zote. Kufungwa ni mojawapo ya matokeo ya mpira. Simba nguvu moja.
Lakini asiwe anazidi sasa mabaya.
Nafikiri hii inataka kufanana na ile tumeipenda wenyewe, wacha.
Ache tuume.
Mi naamini kwamba ni football.
Yeah.
Yani football ndio ipo hivyo. Yani no matter what.
Wenyewe wanasemaga no matter what.
No matter what. Na ukiachana no matter what, kuna mtu mmoja alileta kitu akasema hivi, always next time.
No.
Afu akamaliza akasema hivi, kuongea Kiingereza ni ulimi tu.
Au anaitwa Abi Ninje.
Kwa hiyo ulivyosema no matter what ni ulimi tu.
Ni swala la ulimi.
Na ukiongea Kiingereza utakiwi, inabidi uwe unacheka. Ukikasirika tu maneno yameondoka.
Unajipa kazi na Kiingereza chako.
Ushawahi kumwona mtu anajifunza baiskeli zamani kule sehemu ambako nataka kuonesha mbwembwe ndio inapokuadhia.
Lazima utumie.
Hapo hapo ndo unaondoka nayo.
Sasa zile baiskeli za zamani siku tunaweza unajifunzia tobo.
Ndio, yes,
Unaingiza mguu mmoja hivi.
Yani tobo unaingia kama zile baiskeli mikubwa hiyo unaingia pakati afu unashika kwa hivi.
tobo kati pale. Mimi nikwambia tu Sheikh Said, nimeendesha mwaka mzima pale. Usiniulize kwa nini.
Sema ulikuwa hali yako ubaki pale muda mrefu. Wewe, yani wewe Ngoda, ukituambia kwamba uliendesha pale hata miaka 3.
Mimi nimesema mwaka. Bwana, tuende kwenye posti nyingine. Tuone na kwenyewe kuna habari gani. Yes, hayo ni ya Ahmed Ally. Tuone posti nyingine na kwenyewe kuna habari gani. Ni kuhusiana na NMB Mapinduzi Cup ambayo kiukweli imefika katika hatua ambayo imeanza kuwa tamu kweli kweli na inazidi kunoga. Yes, huyu ni Ahmed Ally. Simba wenyewe posti ya mwisho kabisa, labda kama muda huu ninaozungumza kama wameweka nyingine, lakini ya mwisho ilikuwa mchezo umekwisha. Ndio posti ya mwisho. Mchezo umekwisha basi, hakuna la ziada. Mapinduzi, hiyo hashtag Mapinduzi Cup 2026. Mchezo umekwisha. Yes, tuende kwenye posti nyingine. Au nataka na comment.
Kuna comment.
Yes, Ali Shaban Kamwe naona ameongeza picha nyingine. Hatujui kama na hii itakwenda kutrendi. Lakini miongoni mwa picha ambazo ukiziona, anasema nawauliza kwa mara ya mwisho kabla hatujafunga hesabu, mtatupa huyo mchezaji wetu Januari hii au mtavumilia acheze akiwa amenuna mpaka mwisho wa msimu?
Mchezaji huyo ni nani?
Hapo sasa, hiyo ndo swali.
Wewe ulivyochimbua chimbua ni nani?
Mimi kwenye kuchimbua hata naweza basi.
Ali bwana. Ali vipi bwana Ali bwana?
Mbona watu wangushe ni dawati?
Mimi kiukweli kwenye kuchimbua labda kulima, kuchimbua habari.
Eti kuna kuchimbua chimbua hawezi.
Kwa mfano hapo kuna comment anasema Yanga good team, Azam good attack, Singida BS good defense, Simba goodbye.
Kuna hiyo moja chini, hiyo chini yake anasemaje? Hiyo chini.
Kama jana nimekuja kugundua yupo uwanjani dakika ya 54 na sekunde.
Kwa hiyo huyo mchezaji kwanza, unajua katika kutafuta vitu
Kwa hiyo kamuona wakati bango linanyanyuka pale kwamba njoo nje huku.
bango linanyanyuka. Kwa hiyo hapo na mimi nataka nidili na Ali Bakari Mufti, mzee wa Ujda.
Ndo anamuona.
Ndio.
Kwa hiyo huyo mchezaji yupo nchini.
Yupo nchini. Huyo mchezaji bila shaka yupo nchini.
Anacheza timu gani?
Hiyo ndio shida.
Simba Sports. Anacheza Simba Sports.
Anacheza Simba Sports.
Na jana kacheza dakika 54 na sekunde ya 9.
Sasa
Mufti kama anatutenga hivi katika hiyo.
Hataki.
hapana, nipo pamoja na nyinyi. Mimi nataka nijue tu. Huyu bwana katusaidia.
Wakati tunamsaidia kuchimba chimba.
Mimi ndo nakwambia wewe nenda pale.
Katika kuchimba chimba. Yes,
Huyu anasema mtatupa mchezaji wetu. Sasa huko aliko ameenda kwa mkopo.
Asi anacheza kule.
Wapi? Huko Simba Sports. Lakini ni wa bwana.
Wao wanamtaka, wanasema huyu ilibidi acheze huku
ni wa kigeni wa ndani.
wa kigeni.
Na jana alicheza mpaka dakika kadhaa akatoka, akatoka.
Yaani nenda karudia hiyo mechi ya
Wewe nenda kaangalia mechi
Karudia,
hiyo dakika mwamba
pale.
alitoka kwa
aloweka hapo. Dakika 54
Ya
Kaangalie.
nenda kaangalia nani ametoka.
54.
Alikuwa kwenye wale watatu, alikuwa upande wa huku.
Kimo chake?
Sio kama wewe. Ni mrefu kidogo.
Mimi haya, twende katika posti nyingine na kwa tuone.
Ila anavyenga huyo hivi. Akikukuta hivi. Muulize Nado. Nado anamjua Idi Nado. Idi Nado alitaja wachezaji wake watatu.
Idi huyu Nado ambaye aliwasumbua Morocco.
Muulize Nado, mchezaji wako pale ulimtaja ni nani yule?
Basi sawa.
Ushampata? Kama hujampata basi mwalimu tuendelee.
Sawa. Hebu tuende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani.
Hayo ni ya yes, TRA ni kama nikwambia tu Sheikh Saidi, kwa sababu bila shaka ulikuwa unatufuatilia. Lakini TRA wamekuja na yes nafikiri ni ushindani huu kwa admini wa Mashujaa.
Mimi nafuatilia sana.
Na wapo watu wanaanza kujiuliza au yule admini wa Mashujaa amekwenda TRA, kwa sababu creativity ambayo inaanza kuonekana huko ni kama ile ya Mashujaa. Labda tumsikie tu bwana kidogo.
Ila wahenga eti TRA mwenda pole ndiye mla ice cream, tunaomba mrudi na chipsi urojo. Ila wahenga eti TRA mwenda pole ndiye mla ice cream, tunaomba mrudi na chipsi urojo.
TRA ni kama wamenunua kesi
Mimi niliona ya kwanza ambayo wanavuka maji.
ya kwanza kabisa.
Baada ya kutolewa.
Ya kwanza.
Kwanza alisema chura hawezi kutuzuia kunywa maji. Tulikuja nayo hapo. Baada ya wao kufungwa wakasema chura ametuzuia kunywa maji.
Na kuna moja inasema kwamba tutarudi tena mwakani wanaaga.
Yes, yeah. Hiyo naaga sasa. Naaga.
Sasa
Alafu sasa hii wameamua tu kununua ugomvi ambao
mimi nalinkisha. Huyo ni nani?
Anayefanya hivi kazi.
Sio anafanya hivi. Ukiangalia Mashujaa wanamtumia Sokwe.
Soko.
Wanalinkisha na hifadhi yao.
Yes.
Si ndio? Au
Ni kweli.
Na ndio.
Ni kweli.
Singida labda wanamtumia chui.
Chui. Na ni kwa sababu anajiita Singida
Huyu ni nani?
Hiyo wameanza kuitumia baada ya kwenda Zanzibar nafikiri.
Black Stars.
Mmeelewa swali langu? Au Nkini umeelewa swali
Nakuelewa.
Mimi nimekuelewa.
langu?
Yaani kwenye utambulisho. Simba si wanatumia Simba?
Simba mnyama.
Eh? Hawa sasa yani anamaanisha kwamba kwenye utambulisho. Sijaziona hizo picha za nyuma, nazo zilitumika mtu huyu.
Yaani kama inafanya kama
Ambaye anafanana. Yaani anakuwa na kanzu na
Huko kwenye nyuma hizo zingine zilizo.
hizi za hapa karibuni baada ya kuanza kushiriki mapinduzi.
Yes, ni huyu huyu tu.
Ni huyo huyo mmoja.
Ni huyu huyu tu.
Ndio yani ndio swali lake kwamba sasa anatambulisha nini?
Yani anamaanisha nini? Yani anatambulisha nini?
Yeah.
Yaani umeshaelewa? Yaani anachokitambulisha ni nini? Yaani utambulisho huu unamaanisha nini?
Creativity ni 100, hongereni.
Yes.
Lakini yani inabeba taswira gani?
Nini?
Yani ukimwona yule pale Sokwe, yani
Taswira gani?
Unajua Kigoma.
unasema huyu si kule kwa sababu kuna hifadhi na nini, kwa anatambulisha Wanatanganyika, si ndio?
Yes.
Sasa
Hawa mpaka uje usome nembo ya TRA pale.
Hapo yes. TRA tunajua kazi yao. Ndio.
umeona hicho kikoti? Hicho kikoti hicho kinamaanisha kabisa kwamba bwana watu watakuja mlangoni
Wanakusanya.
Wana kukusanya mapato.
wanakusanya. Mfano safi, good idea. Lakini sasa hicho cha ujui, umeona mfano Coastal Union, wale the Fox
Juu huko. Yes.
Wanambweha wao.
Yeah.
wana mbweha wao.
Mboya wao, yes.
Kwa hiyo wakimtumia mbweha unasema kwamba hawa ni the Fox.
Yes. Yes.
Hoja yangu kwa labda tuwarudishie watu, labda kuna kitu ambacho idara ya ubunifu bwana, hiki hapa ni inamaanisha kitu fulani
Yeah. Yeah, utambulisho
Yaani mimi nilichokuwa najaribu kukielewa ni kwamba hii wameanza kuitumia baada ya wao kushiriki
ambayo sisi
Mapinduzi
mapinduzi. Sasa ninachojaribu kuwaza pengine ni kwa sababu vazi hili linatumika sana kwenye mazingira ya Zanzibar na ukanda, kwa sababu umeona hata mazingira ni kama bado wako pwani.
kule Zanzibar.
Umeona mazingira ya nazi hauwezi kuzipata hizi ukiwa Tabora.
Na.
Nafikiri.
Mimi nimekuunga mkono. Leo hii Mashujaa wangeenda kushiriki NMB Mapinduzi Cup, Sokwe angevaa kanzu, tungejua kwamba yupo ndani. Huyu ni nani?
Ndio maana nimekwambia sasa inawezekana.
Huyu ni mnyama?
Ngoja mimi kwangu ninachojaribu kuelewa ni kwamba nasubiri kuona si wameshamaliza mapinduzi,
Huyu ni binadamu? Huyu ni nani?
Yes.
washafika bara sasa hivi, washarudi, washavuka maji. Hapo wanaimaliza safari ya kwenda kwao. Labda sasa baada ya hapo, kwa sababu hii concept ya au content ya mapinduzi itakuwa wao wanaimaliza, tuone sasa atakuja na nini kingine. Kwa sababu ninachoelewa ni kwamba hapo walikuwa wanatumia hii kwa sababu ya hiyo upwani na mavazi ya ukanda huu.
Mimi sijakukatalia kuhusiana na mavazi. Hoja yangu hiki ni nini?
Yule
Mtibwa anatumiwa mua.
Kagera Sugar?
Mua.
mua nao.
Azam FC ice cream. Ice cream.
Basi mimi kwa sababu unajua hoja nzito mezani.
Yanga Afrika.
Tuendelee.
Alafu nimeona hiyo baskeli nikakumbuka ile ambayo ulikuwa unajifunzia.
Basi tufanye Tabora na wakilisho na basikeli pale.
Tabora si Tabora tena.
Sasa Tabora
Swali kuna Tabora.
Hii ni TRA.
TRA.
Mwanzo silikuwa asali.
Asema kwa sababu makazi yake ni Tabora. Au makazi yamebadilika au makazi yako wapi sasa?
Maana juzi hapa Christina alisema kwamba wanaweza kumtambulisha mchezaji Juu ya ghorofa lile la BOT ama Benki Kuu ya Tanzania.
Hawa hasa wamesema Tanzania yote yao.
Kwa hivyo posta, yani alikuwa anapataje sana posta. Sema posta pale tutatambulisha mchezaji posta.
Lakini kwa sababu timu maskani si Tabora.
Makazi yao Tabora, lakini inawezekana mechi ijayo wanacheza Arusha. Hawa wanasema
Hawa si Tanzania nzima, TRA ni Tanzania.
Tanzania nzima.
lakini ndo wazurule kila uwanja.
Tanzania nzima. Kama polisi Tanzania tu.
Auzurule kila uwanja.
Au Mkini una mawazo gani?
Mimi sina.
Mkini bwana ameweka mkono shavuni kama mchezaji mmoja jana wa Yanga yule ambaye alienda kuzungumza kwenye press ile.
Nimejaribu kuvuta
Akaulizwa mbona unaogopa Singida Black Stars, mbona unazungumza mkono ukiwa umeweka shavuni? Akasema mimi ndio utaratibu wangu nikiwa nazungumza na vyombo vya tumalizie ya mwisho kabisa.
ndio utaratibu wake akizungumza na vyombo vya habari.
Yeye akizungumza na vyombo vya habari mkono, na ni kweli mwanzo mwisho mkono wake aliweka hapo. Bwana, jana kulichezwa mchezo wa Hispania, Spanish Super Cup, Super Copa wanaita Lakini Real Madrid ilishinda goli 2-1 dhidi ya Super Cup dhidi ya Atletico Madrid, na walishinda magoli 2-1.
Super. Spanish Super Cup.
Lakini moja ya matukio ambayo yalitokea katika mchezo huo ni Vinicius Junior alionekana kama kubadilishana maneno, wenyewe wanasema, lakini sio kwa amani kidogo, kama yes, katika mazingira ambayo kidogo sio ya kawaida dhidi ya Diego Simeone wa kocha wa Atletico Madrid. Na kama unavyoona hapa bwana Xabi Alonso alikuwa na kazi ya kumtuliza mchezaji wake wakati huo Vinicius Junior akiwa anafanywa substitution ama kutolewa nje ili mchezaji mwingine aweze kuingia kushika nafasi yake. Ni miongoni mwa matukio ambayo kidogo yanaendelea kumweka katika taswira ya tofauti kidogo Vinicius Junior, na wapo wengine ambao wanasema kama vipi huyu mchezaji auzwe. Yes, hivyo Sheikh Said namaliza.
Ninyi wenyewe Madridista mnasemaje?
Kwa sababu yeye mwenyewe ame like.
Mimi
Lazima. Wewe kama Madridista unasemaje?
Sawa
Atoke au abaki?
Sheikh Said, nitakuja kujibu Jumatatu inshallah.
bana, au na yenyewe inabidi utuelezee kwamba ni wewe ama kuna mtu mwingine.
Au AI?
Sawa.
Kuna AI. Sheikh Said, nashukuru kwa kunipa fursa hiyo na kuacha uendelee kumalizia kipindi.
Sawa. Sawa, ndio uzuri Ali Bakari Mufti alivyomaliza, na sisi hapa ndio tunatia nanga katika siku hii hapa ya leo. Shukrani sana kwa wote ambao wamefanikisha kipindi kwenda sawa bin sawia. Kwa hapa Ali Bakari Mufti alipita pia Irene Haule, IK the host, lakini pia shukrani kwa wachambuzi wangu Michael Hyera pamoja na Philip Nkini. Shukrani pia kwa watozi Gifti, Alex Macha, Sharif Bayona pamoja na Lukaya Mbugita. Director wetu hapo ni Nyanda. Mimi naitwa Saidi Salim Msumi. Tukutane tena katika Jumatatu ndani ya Viwanjani. Kumbuka AFCON NMB Mapinduzi Cup inazidi kushika kasi. Endelea kuangazia Azam TV, burudani kwa wote.